3,000 mpaka shilingi 2,500, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia wakulima wetu wazalishe chakula, ndio bei ya unga iteremuke. Ni kwa sababu tumesaidia wakulima. Mimi nataka niwaulize, si mnajua unga inatoka kwa mahindi na mnajua mahindi inatoka shambani? Kwani mahindi inatoka sokoni? Si mahindi inatoka shambani? Na ili tuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha ni kusaidia mkulima. Mimi nawashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima wa Kenya wamefanya kazi mzuri mwaka huu, hata mkiona sehemu yote ya Kenya, kwa sababu tuliwasaidia na mbolea, wakulima wamefanya bidii. Mwezi moja, mwezi mbili ijayo tutakuwa na chakula ajabu katika taifa letu la Kenya kwa sababu ya bidii ya wakulima wetu na usaidizi wetu na Mungu ambaye ametusaidia na mvua. Tuko pamoja jameni? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu unajua wale wengine ambao wale watu wa story mingi ati wanatuambia kupunguza gharama ya unga, ati lazima uvae sufuria kwa kichwa, ati na ufanye maandamano. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, hata kwa dawa ama kwa uganga ama kwa uchawi, ukivaa sufuria kwa kichwa, bei ya unga itabadilika? Sio, ni mambo ya upuzi. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutakuwa nayo ya kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, na ndio niliwaahidi, na hiyo kazi tutafanya na bidii. Hapa tuko na vijana wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Vijana wa Githurai muko? Vijana wa Githurai muko? Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango ya ajira ya hawa vijana, na mimi vijana nataka mnisikize kwa makini. Vijana muko? Tuko na mpango na ndio niliwaambia tutaweka mpango kamili hapa Kiambu. Tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na 50,000, na tunahitaji vijana karibu 100,000 watakaotusaidia katika ujenzi wa manyumba. Tayari tumepitisha katika finance bill na tuko sasa na pesa ya ujenzi. Na mimi nataka niwaambie mpango ya housing sio sana mambo ya nyumba, ni sana mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana, muko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Muko tayari? Kazi ya plumbers mtafanya, ya electricians mtafanya, ya carpenters mtafanya, ya masons mtafanya, ya hiyo ingine yote mtafanya. Si tulisema kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari na kazi ile itapatikana? Tuko pamoja? Ya pili, tumesema vile vile katika mambo ya mtandao tunatengeneza digital jobs, na tumesema tutaweka ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Ndio hawa vijana tuwapange na ajira ambayo inaitwa digital jobs. Vijana mkae chonjo, mkuwe tayari, kwa sababu hiyo kazi tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Watu wa hapa tunaelewana? Githurai tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwahakikishie kwamba hiyo kazi yote tutafanya kwa ushirikiano, na mimi nataka niwahakikishie kwamba Kenya itakuwa ni nchi ya sheria. Wale watu ambao walikuwa wanatuletea fujo, mimi nimewaambia, na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote, hakuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hiyo ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kupiganisha vijana wetu, ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe wapigane, wapige polisi, waharibu mali, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama mnataka watu watuharibie biashara? Hapana, hiyo tumekataa. Na wafanya ile wanataka, lakini mambo ya vita hapana. Ama namna gani? Sisi ni nchi ya demokrasia, sisi ni nchi tunafuata sheria, sisi ni nchi ya amani, na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani.
Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana, bana. Ah, bana. Ah, bana, bana, bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anabembelezwa? Ah, bana, bana. Yeah. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wa kwendi. Sijui kama tumeelewana jameni. Neguo. Neguo. Na turaiguithania. Tunakubaliana. Hiyo ndio barabara. Si kila mtu afanye biashara jameni. Sisi tung'ang'ane, tutafutie hawa vijana ajira, tupange biashara, tupange uchumi, Kenya iende mbele. Mambo ya vita no. Haya, mimi nimemaliza na stori yangu. Sasa si mnajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia. Hii kazi mlinipatia. Mnajua mtu anaitwa Riggy G? Eh? Mnajua mtu anaitwa Riggy G? Si huyu mtu ni mtu ya kusema ukweli? Haya Riggy G, wewe zungumza na watu.